إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. فمن شهد منكم الشهر فليصم ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. Hazrat Amirul Mu'minin Khalifatul Masih wa tano Hazrat Mirza Masroor Ahmad ayyadahullahu ta'ala binasrihil aziz, katika hutuba yake ya Ijumaa iliyopita, baada ya kusoma tashahud, ta'awuz na sura Fatiha, alisoma aya hizi za Qur'ani tukufu ambazo tafsiri yake ni kama ifuatavyo: Mwezi wa Ramadhani ambao imeteremshwa humo Qur'ani kuwa muongozo kwa watu na ishara zilizowazi za muongozo na kipambanuzi. Basi miongoni mwenu atakayeuona mwezi afunge saumu, na mwenye kuwa mgonjwa au yumo safarini basi atimize hesabu katika siku zingine. Allah huwatakieni yaliyo mepesi wala hawatakieni yaliyo mazito, na pia huwatakieni mtimize hesabu na kumtukuza Allah kwa kuwa amewaongozeni, na ili mpate kushukuru. Sura ya pili aya 186. Huzur alisema kuwa katika aya hii Mwenyezi Mungu ameeleza umuhimu wa mwezi wa Ramadhani kwa kuzingatia ukweli kwamba ilikuwa ni katika mwezi huu ambapo Qur'ani tukufu iliteremshwa. Qur'ani inajumuisha mambo yote na muongozo wote, ikimuonyesha mwanadamu njia zinazoelekea kwa Mwenyezi Mungu na kumweka mbali na shetani, njia za kubaki salama kutokana na uchamungu. Inashughulikia mambo yote ya zama zilizopita na za sasa, na inatumika kama sheria kamilifu na ya kudumu. Bahati nzuri ni kwa wale wanaoifanya Qur'ani tukufu kuwa kitabu chao cha muongozo na kuishi maisha yao kulingana na mafundisho yake.
Ni hao ndio wanaoshuhudia upendo wa Mungu. Qurani tukufu imetufundisha kuhusu faradhi ya kufunga na njia za ibada. Ukweli kwamba saumu ni wajibu au Qurani tukufu iliteremshwa katika mwezi huu hakutoshi kuelewa umuhimu wa Ramadhani. Badala yake lazima tupate ufahamu wa kweli wa kitabu hiki kamili na kukifanya kuwa kitabu cha muongozo wa maisha yetu. Kama Waahmadia tuna bahati ya kumkubali Masihi aliyeahidiwa alayhi salatu wassalam, ambaye alieleza maana ya kweli na kiini cha Qur'ani tukufu. Tunaweza kupata ufahamu huu kwa kusoma vitabu na maandiko yake. Huzur Khalifatul Masih wa tano ayyadahullahu ta'ala bin Nasih al-Aziz alisema, kesho pia ni siku ya Masihi aliyeahidiwa ambapo tunafanya maadhimisho ya kukumbuka utimulifu wa bishara ya Mtume mtukufu sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuhusu kuja kwa Masihi. Hata hivyo, kuadhimisha haya tu hakutoshi, bali ni lazima tujifunze hazina ambayo Masihi aliyeahidiwa alayhi salatu wassalam alituachia inapokuja katika kuielewa Qur'ani tukufu. Bila kufanya hivyo, hatuwezi kufikia hatua ya imani kamili. Kwa rehma zake Mwenyezi Mungu alilidhihirisha neno lake kwa mtume wetu mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sasa ni jukumu letu kunufaika nayo na kuifanya kuwa sehemu ya maisha yetu ambayo ni lazima tuipe umuhimu maalum. Mwezi wa Ramadhani au Ramadhani haikamiliki kwa kuswali sala ya faradhi na baadhi ya swala za khiari tu, yani sala za nafali, bali ni lazima pia tusome na kuielewa Qur'ani tukufu na kutafuta amri zinazopatikana humo. Ni kwa kufanya hivyo tunaweza kufaidika na sifa za Mwenyezi Mungu na neema na rehema zake. Huzur alisema kwamba Masihi aliyeahidiwa alayhi salatu wassalam ametuachia maandishi mengi kuhusu njia ambazo kwazo tunaweza kufaidika na baraka za Qur'ani tukufu. Ni kwa kusoma maandiko haya ndipo tunaweza kunufaika kikweli na Qur'ani tukufu. Huzur alisema kwanza, Huzur alisema atatoa maoni yake juu ya umuhimu wa kusoma Qur'ani tukufu haswa katika mwezi wa Ramadhani. Kila mtu anapaswa kujitahidi kusoma angalau sehemu moja ya Qur'ani tukufu kila siku ili aweze kukamilisha usomaji mzima wa Qur'ani tukufu wakati wa Ramadhani. Malaika Jibrili alikuwa akikamilisha mzunguko mzima wa yale yote yaliyoteremshwa ndani ya Qur'ani tukufu hadi hapo kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kisha katika Ramadhani ya mwisho ya maisha ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Jibrili alipitia Qur'ani tukufu yote mara mbili pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Huzur akimnukuu Sayyidina Ahmad alayhi salatu wassalam, Masihi na Mahdi aliyeahidiwa, alisema kwa kuzingatia aya ya Qur'ani, Qur'ani tukufu inaangazia fahari ya mwezi wa Ramadhani. Ni mwezi uliobarikiwa sana ambapo kitabu hiki kikuu kilifunuliwa. Inasemekana kuwa huu ni mwezi bora zaidi kwa mwangaza wa moyo. Swala huitakasa nafsi, huku saumu inahuisha moyo. Nafsi husafishwa kwa kuwa mbali na tamaa mbaya za kimwili. Moyo unafanywa upya kwa sababu unakuwa karibu na Mungu. Kwa hivyo, kwa kusema kwamba Qurani iliteremshwa katika mwezi huu, hakuna shaka kwamba pamoja na ibada, mafundisho ya Qurani tukufu lazima pia yatekelezwe Ili kufikia daraja hii. Baada ya kutafakari, Sayyidina Ahmad alayhi salatu wassalam alisema kwamba baada ya kutafakari alipata bishara ya kushangaza katika neno lenyewe la Qur'ani. Kitabu hiki ndicho kitabu pekee kinachostahili kusomwa na kutakuwa na wakati ambapo kitakuwa kitabu bora zaidi na kusomwa zaidi, kwa sababu itakuwa wakati ambapo vitabu vingine vitalinganishwa nacho. Hiki ndicho kitabu pekee kitakachomlinda mtu na maovu, na vitabu vingine vyote vitaachwa. Hakuna kitabu kingine kitakachofikia kiwango sawa na cha Qur'ani tukufu. Ukiwa na Qur'ani tukufu mkononi, ushindi umehakikishwa na hakuna uovu au giza linaloweza kuushinda. Qur'ani tukufu ndiyo silaha pekee aliyokuwa nayo mtume wetu mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam na watu wake, na ndiyo hiyo hiyo ambayo itatunufaisha hata sisi leo. Huzur alimnukuu Masihi aliyeahidiwa alayhi salatu wassalam ambaye alisema kwamba Qur'ani tukufu humpeleka mtu kwenye hatua za juu zaidi za akili na utendaji. Ilikuwa ni kupitia Qur'ani tukufu ambapo watu walikuza utambuzi wa Mungu na wakajitolea wenyewe kwa njia ya ukweli bila kujali dunia. Walijitayarisha kutoa uhai wao na wengi walifanya hivyo. Hata hivyo, licha ya magumu hayo makubwa, walikuwa na furaha na kusukumwa mbele kwa mioyo yenye shukrani. Kwa kufuata kikweli mafundisho ya Qur'ani tukufu, walikuza ufahamu ambao mfano wake haukupatikana kwa wengine. Watu kama hao walipatikana hapo awali, na kupitia Qur'ani tukufu watu kama hao wanaendelea kupatikana. Ni ishara ya Qur'ani tukufu na kuwakanusha wanaopinga kwamba sio tu kuwa inaongoza kwenye nuru ya kiakili, bali pia vitendo vyenye nuru. Viwango hivi vinaweza kufikiwa kwa kufuata kikweli mafundisho ya Qur'ani tukufu pekee. Huzur alimnukuu Masihi aliyeahidiwa alayhi salatu wassalam ambaye alionyesha kwamba ni bahati mbaya kwamba watu wanategemea na kuangalia magharibi kwa ajili ya mafanikio na maendeleo yao, ambapo huko kunaweza tu kuwapa kiwango kidogo sana cha mafanikio. Hata hivyo, ni kupitia Qur'ani tukufu pekee ndipo mafanikio ya kweli yanaweza kupatikana. Masahaba walipomkubali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam na kutanguliza imani yao juu ya dunia, makafiri waliwacheka wakisema kuwa ni vigumu kwao kuondoka katika nyumba zao, lakini wao walisema watakuwa watawala wa dunia. Hata hivyo, kwa kujitoa kikamilifu kwa Qur'ani na Mtume mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, walifikia yale ambayo hayakufikiwa na mtu mwingine yeyote awaye. Ufunguo wa ushindi wa Uislamu ulikuwa imani. Leo kuna ukosefu wa imani na badala yake madai tu ya imani hufanywa. Hata hivyo, ikiwa mafanikio yale yale yatahitajika, basi imani ya kweli inahitajika, na hili linaweza kupatikana tu kwa kufuata mafundisho ya Qur'ani tukufu pekee. Huzur akimnukuu Sayyidina Ahmad alayhi salatu wassalam, Masihi na Mahdi aliyeahidiwa, alisema kwamba Sayyidina Ahmad alayhi salatu wassalam alionyesha uchungu mkubwa kwa ukweli kwamba watu wanakuwa wavivu katika kuisoma na kuifanyia kazi Qur'ani tukufu. Kwa wale wanaoamini kuwa ni neno la Mungu lililofunuliwa na ufunguo wa wokovu, basi ni bahati mbaya kiasi gani kwao kwamba hawaisomi na wala hawaitafakari. Ni sawa na mtu anayejua kwamba maji ya chemchemi yanaweza kukata kiu na ni tiba ya magonjwa mbalimbali, lakini hayasogelei. Kumbe walipaswa kuyakimbilia.
na kuyanywa maji haya. Watu kama hao wana bahati mbaya sana na ni wajinga mno. Kuna ambao watakufa bila ya kuikaribia Qur'ani tukufu kwa njia hiyo hiyo. Wanajua kwamba Qur'ani tukufu ndiyo tiba ya kweli ya magonjwa yote ya kiroho, lakini bado wanakaa mbali nayo. Waislamu wanajua kwamba ufunguo wa mafanikio yote ni Qur'ani tukufu, lakini hata hivyo hawaijali. Masihi aliyeahidiwa alayhi salatu wassalam, ambaye analingania kuelekea kwenye Qur'ani tukufu, anatafuta kudhihirisha mafundisho yake ya kweli na kuyaeneza duniani kote, anaitwa mzushi na muongo. Hiyo ndiyo hali ya Waislamu wa leo, kwamba wangependelea kufanya hivi kuliko kuja kwenye Qur'ani tukufu na kutenda kulingana na mafundisho yake. Mtu ambaye anatenda kikweli kwa mujibu wa Qur'ani tukufu anapewa baraka zisizohesabika kutoka kwa Mwenyezi Mungu, kubwa zaidi kuliko chochote kinachoweza kupatikana katika ulimwengu hii. Hii pia hupelekea mtu kusamehewa dhambi zake zote. Huzur alisema kwamba madai ya uongo yanatolewa dhidi ya Waahmadia kwamba tunaibadilisha Qur'ani tukufu. Masihi aliyeahidiwa alayhi salatu wassalam alijibu kwa kusema kwamba kufanya hivyo itakuwa ni dhambi kubwa, lakini tunawezaje kufanya jambo lile? Tunawezaje kufanya jambo lile lile tunalosema linafanywa na Wakristo katika maandiko yao? Mafundisho yetu ni kwamba wale wanaobadilisha neno la Mungu ni watu wa chini na wa chini kabisa. Je, baada ya kusema hivi tungefanya vivyo hivyo na kujishusha katika hali kama hiyo? Qurani tukufu ni kitabu kamili na kuifuata kikamilifu ndiyo njia ya wokovu. Masihi aliyeahidiwa alayhi salatu wassalam alisema kwamba yeyote anayebadilisha au kuipindisha Qurani tukufu ni kafiri na murtadi. Huzur alimnukuu zaidi Masihi aliyeahidiwa alayhi salatu wassalam ambaye alisema kwamba Qurani tukufu ndiyo njia ya kweli ya wokovu. Ikiwa mtu atatubu kikweli na kisha akajitahidi kikamilifu kutenda kwa mujibu wa Qurani tukufu, basi hata katika siku 10 tu moyo wake utapata nuru mpya. Hili sio dai tu, bali ni njia iliyojaribiwa na wengi. Huzur aliomba kwamba Mwenyezi Mungu atuwezeshe kuelewa na kuyafanyia kazi kwa hakika mafundisho ya Qurani tukufu. Daima tuwe na shukrani kwa Mungu na kufaidika na muongozo wake. Atuwezeshe kuzidi katika imani, yakini na hofu ya Mungu. Daima tuishi maisha yetu kwa mujibu wa mafundisho ya Qurani tukufu na sio tu wakati wa Ramadhani. Ni baada tu ya kufanya hivyo ndipo tunaweza kudai kuwa kweli tumejaribu kutimiza kiapo chetu cha utii kwa Masihi aliyeahidiwa alayhi salatu wassalam, ambaye alitumwa kuwa utiifu kwa mtume wetu mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa ajili ya kuhuisha Uislamu katika zama hizi za mwisho. Mwenyezi Mungu atuwezeshe kunufaika na Qur'ani tukufu katika kipindi cha Ramadhani na katika maisha yetu yote. Huzur alihimiza kuiombea Palestina. Sio tu watoto na wasio na hatia wanapoteza maisha kwa sababu ya vita, lakini sasa pia kwa sababu ya njaa na magonjwa. Sasa hata mashirika ya Umoja wa Mataifa yamekiri kwamba njaa hii ni matokeo ya hatua za kibinadamu zinazotokana na ukatili na ukaidi wa serikali ya Israeli. Ikiwa njia zilifunguliwa na misaada inaweza kutolewa haraka, basi hata sasa kuna nafasi za kuboreshwa. Huzur Aqdas pia alihimiza maombi kwa ajili ya watu wa Sudan. Mwenyezi Mungu awape ufahamu viongozi wao. Watu huko pia wanakufa kwa njaa, wanawafanyia watu wao ukatili. Haya yote ni kwa sababu wamesahau mafundisho ya Qurani na wanakataa kumkubali aliyetumwa na Mwenyezi Mungu katika zama hizi za mwisho. Vile vile hali hiyo hiyo inafanyika katika nchi nyingine nyingi za Kiislamu pia, ambapo serikali zinapigana na wananchi wake. Huzur alisema kwamba Mwenyezi Mungu Awajalie hikma na busara na awaongoze. Huzur pia alihimiza maombi kwa wale waliofungwa kutokana na imani yao katika Pakistan na Yemen. Huzur pia alihimiza maombi kwa ajili ya hali za jumla za Ahmadiyya nchini Pakistan. Mwenyezi Mungu atukubalie maombi yetu haya yote, amin. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ibadallah rahimakumullah, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkurullaha yadhkurukum wad'uhu yastajib lakum wa la dhikrullahi akbar.